Ni mtazamaji wa Trend TV, kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi story ambazo zinaonekana kutrendi katika mitaani ni kuhusiana na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, pamoja na mpenzi wake kutoka kule nchini Marekani anaenda kwa jina la Sowax, ni kwamba wameweza kuteka vichwa vya habari tena. Hii ni kwa mara nyingine tena Hamisa Mobetto akiwa amemleta Marekani Tanzania, ambapo tunaambiwa kwamba Marekani huyu ni kama yuko serious na anataka kumuoa dada yetu. Haya, sasa maneno ya shemeji wa taifa, au si bwana, shemeji wa taifa, nikisema wa taifa nadhani mtakuwa mnanielewa. Alisema hivi, aliulizwa swali na mwandishi wa habari, je, ni kweli umemtolea mahari Hamisa Mobetto? Akasema hii ni kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Ilikuwa ni interview ambapo ilifanyika pale airport, na tunaona Rick Media wameweza kumuuliza swali hilo pamoja na Wasafi, wakamuuliza kuhusiana na hivyo, na yeye mwenyewe akafurahi akasema kwamba hiyo ni kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa nikukumbushe tu hapa juzi kati tu tuliona akiwa na Makonde Harmonize, Hamisa Mobetto tunaona alikuwa karibu sana na Harmonize, na Harmonize alikuwa anamuita Hamisa Mobetto BFF kwamba ni best friend forever. Sasa kutokana na mambo kuwa mengi, watu wanasema kwamba Harmonize ameingia cha kike, lakini pia hii imemuuma sana. Sasa mmoja akaandika hapa, alikuwa na tafsiri alichokizungumza huyu mshikaji ambao unaweza kusema kwamba mme mtarajiwa wa Hamisa Mobetto. Akaandika, ni kweli nimemtolea posa Hamisa, hapa nasubiri utaratibu wa mahali ni muoe kabisa. Maana yake ni kwamba anasubiri tu utaratibu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba huyu jamaa yuko serious na anataka amtolee mahari, na akishamtolea mahari basi aweze kumuoa kabisa. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema, jamani sio vizuri, mwishoni mwekee best friend mpenda kiki why jamani. Maana yake ni kwamba slide ya mwisho tunamuona Harmonize akiwa ndani ya range, akiwa amebadilisha muonekano wake wa nywele, na watu wanasema kwamba hii pengine inaweza ikawa imemdisappoint sana Harmonize. Mwingine akaandika, jamani slide ya mwisho mwacheni Makonde wetu. Mwingine anasema kwamba sasa Hamo kakosea nini? Mwingine sema hajasema ametoa mahali please, amesema the matter is ni between yeye na Hamisa. Wabongo nyinyi mnapenda kukuza mambo. Akisema kwamba the matter au sio inatokea ni kati yake pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mwingine sema sijui tumwambie ukweli au tumwache kwanza. Mmoja akaandika sasa Harmonize umemweka wa nini? Mwingine anasema acha ujinga. Sasa kumuita BFF ndio kusema alikuwa anamtaka au mwenzetu hujui kirefu cha BFF? Tukuelekeze ni maana yake ni nini? Maana yake ni kwa faida ya mashabiki wa Trend TV, BFF kirefu chake ni best friend forever, yani rafiki yako mpaka kufa. Mmoja sema hiyo slide ya mwisho inatia huruma, Harmonize analia, anajitahidi lakini ndio hivyo. Mwingine sema umejua kumkomesha Lulu aache kuropoka. Sasa God's time is the best, kwamba amejua kumkomesha Lulu. Lulu ni nazungumzia hapa Elizabeth Michael ambaye tunaona alikuwa anagombana sana na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo anasema kwamba ameweza kumkomesha Lulu aache kuropoka ropoka. Amesema last slide sijapenda hii imeenda kivumbi leo. Maana yake ni kwamba slide ya mwisho tunamwona Harmonize. Kwa hiyo amelinki Harmonize pamoja na hili tukio la Hamisa Mobetto. Maana yake Hamisa Mobetto ndiye ameteka mji, na kwa namna moja ama nyingine Harmonize inaonekana kuwa naweza kusema kuwa victim na hili jambo, amekuwa affected na kwa namna moja ama nyingine inamuhusu pia. Mwingine tunasubiri tutaona ndoa, sio matangazo bwana, ila hajasema kamtolea mahali wala posa, is between them, kwamba ni kati yao na wala hakuna kingine. Maana yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto wanalo jambo lao na haliwahusu watu wengine. Mmoja akasema hii bongo bana hatari sana. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa maoni ya wadau mbalimbali ambao waliweza kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na huu mshikaji anaenda kwa jina la Sowax. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Hamisa Mobetto na jamaa huyu Tunaona wameweza kuteka vyombo vya habari na kwa namna moja ama nyingine aliweza kumpokea airport kama sikosei, na pia ukaweza kuelekea kwake nyumbani kwao Hamisa. Lakini baada ya hapo tunaona mambo yalikuwa mengi sana, mpaka akampeleka kule Muhimbili, wakaweza kutoa msaada kwa watoto ambao walikuwa na matatizo, lakini ndio hivyo tena. Lakini sasa tunaelezwa kwamba mjamaa huyu bwana kwa namna moja ama nyingine ni mshikaji pengine wa karibu sana na Hamisa Mobetto, na hii naweza kusema kwamba huyu mwamba huyu amekuja kivingine kabisa tofauti na kama Rick Ross na Diamond. Sasa baada ya kuweza huyu jamaa anaitwa kwa jina, anaitwa Kelvin, waliweza kwenda kwenye kituo cha watoto wanaosumbuliwa na kansa na kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 kama msaada kwa watoto hao pamoja na msaada wa vipimo kwa watoto watano. Kwa hiyo maana yake huyu jamaa anapenda watoto na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuelekea pale Muhimbili, na baada ya kufika Muhimbili wakaweza kutoa msaada huo, na baada ya kutoa msaada huo ni kama takriban milioni 1 kwa ajili ya kufanya vipimo. Na tunaona kwa namna moja ama nyingine Hamisa Mobetto ana moyo mzuri sana, ana moyo mzuri sana kwa watoto wadogo, na hii inaashiria kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anaguswa na vitu vya jamii. Na hii inaweza kusema kwamba kwa sababu unajua Marekani huwa wanapenda sana watoto, na hii inaweza kumfanya jamaa huyu kuweza kuja mara kwa mara Tanzania kwa ajili ya kuweza kutalii. Kuna vivutio vingi sana hapo, hajaenda Serengeti, hajaenda Ngorongoro kuweza kuangalia wanyama, hajaenda Kilimanjaro, kuna vivutio vingi sana. Lakini yote ya yote pia kuna jamii pia ambayo inamzunguka Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ndio maana tunaona Hamisa Mobetto akaona ampeleke moja kwa moja Muhimbili. Sasa bila kupoteza wakati, kuna taarifa nyingine. Tunaona katika stori za town, tunaona jamaa huyu akiwa anamshika mkono huku akiwa anambusu na kumlalia begani. Hii inaashiria kabisa kwamba wawili hawa bwana ni wapenzi, au sio bwana, ni wapenzi, na kwa namna moja ama nyingine si watu ambao wanaficha stori zao, au sio bwana, ziko hadharani. Tunaona katika Insta story ya Hamisa huko mapicha picha na mavideo yamejaa kila kona, ambapo tunaona katika hiyo clip ya video tunamwona Hamisa akiwa amejiachia kweli kweli akiwa na jamaa huyu ndani ya gari, na pia hii inaashiria kabisa kwamba Hamisa Mobetto kiukweli amezama kwa jamaa huyu. Sasa katika hiyo video na kusomea haraka haraka maoni kama kwa watu wanne, ambapo mmoja akasema kwamba Hamisa shikilia hapo hapo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu.